TBS Elimu kwa Umma leo tunatoa elimu mkoa wa Mtwara, ambapo tumeanza halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Tumefanikiwa kukutana na makundi matatu, ambalo kundi la kwanza ni la wazalishaji wa bidhaa, tumezungumza nao na tumewapa taratibu za kupata alama ya ubora. Lakini tumetembelea kundi la pili ambalo la walaji, kwa maana wanayepatikana masokoni na wale wanayeuza masokoni. Lakini kundi la tatu la wale wauzaji wa bidhaa zinazozalishwa kutoka viwandani na maeneo tofauti. Makundi haya yote matatu tumeafikia tukiwa tumeanza kampeni ya elimu kwa umma mkoani Mtwara. Baada ya hapo tutaelekea wilaya ya Tandahimba ambayo nayo ipo ndani ya mkoa wa Mtwara. Tukitoka Tandahimba tunaelekea Newala. Baada ya Newala tutafata Nanyumbu na kisha tutamalizia Masasi. Kwa mkoa wa Mtwara tutakuwa tumemaliza. Lakini sambamba na hilo, TBS tunaendelea kutoa elimu ikiwa ni moja katika utekelezaji wa majukumu ya shirika, ikiwa hapo tunatekeleza jukumu la utoaji elimu kwa umma. Elimu hiyo kwa umma inalenga moja kwa moja kwa makundi matatu, ambapo kama awali nimeshakwisha kusema, kundi la kwanza ni kwa wazalishaji, ina maana wale wanaoongeza thamani ya bidhaa zinazoenda madukani na sehemu zinginezo. Lakini kundi la pili ni wale wanaouza bidhaa zinazozalishwa kutoka viwandani na maeneo mengine. Lakini kundi la tatu la walaji.
TBS kwanza nawashukuru kwa elimu ambayo nimeipata leo, lakini pia ningependa kuwashauri waendelee kuwafikia wajasiriamali kwa sababu wengi ikiwepo mimi nilikuwa sina taarifa kwamba naweza kupata alama ya ubora wa TBS pasipo gharama yoyote.
Tumepewa vipeperushi hivi, na kwenye vipeperushi kuna mambo mengi ambayo nimejifunza, ikiwemo faida kwamba TBS ina faida gani, na nimeona kwamba TBS faida ya kwanza inakuongezea wateja, kwa sababu mimi nilishawahi kutembelea nchi jirani ya Kenya, lakini asilimia kubwa kwenye supermarket ukipeleka bidhaa wanachokitaka ni TBS. Kwa hiyo ukishakuwa na TBS unaongeza wigo wa wateja, lakini pia hata ule uaminifu wa wateja wanakuamini kwamba wewe unazalisha bidhaa ambayo iko bora. Lakini kwa mzalishaji pia inakusaidia, unaboresha ule ubora wa bidhaa yako, kwa sababu TBS wakishakupa cheti, kila baada ya miezi mitatu wanaenda sokoni wanakagua ile bidhaa yako. Kwa hiyo wewe utabidi uendelee ku maintain ule ubora wako ambao walikuja wakakagua. Kinyume na hapo, wakikagua ile sample, wakiona majibu wanayopata ni tofauti na yale ya mwanzo, maana yake leseni yako inasitishwa. Kwa hiyo wewe sasa unakuwa kila siku unaboresha ule ubora. Kwa hiyo inasaidia pia kuzalisha bidhaa ambayo iko bora na kupelekea ushindani mzuri sokoni. Kwa hiyo mambo nimejifunza na nimefurahi semina ambayo tumeifanya kwa muda mfupi.
Nimepewa kipeperushi ambacho natambua bidhaa ikiwa imeharibika, imeexpire muda wake. Nimepewa namba kutoka TBS ambayo naweza nikawapigia kwa simu yangu mkononi bure kabisa bila chaji yoyote. Kwa hili hapa nasema nimefurahi sana na nimeshukuru sana kupata elimu hii ya leo, siku ya leo. Kwa hiyo TBS mmefanya jambo zuri sana leo, na asanteni sana kwa kutetea elimu ya umma kwa mkoa wetu wa Mtwara, hususan vijana wa Mtwara mjini tumepata elimu. Asanteni sana.